Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tena amenipa siku ya leo kusimama mbele yako, na tukiwa tunaendelea na mtiririko wetu wa uchambuzi wa vitabu. Bwana asifiwe sana. Vitabu vipo vingi sana ambavyo vimeandikwa na Baba, lakini sasa tunachambua kitabu kinachoitwa Umuhimu wa Mawasiliano katika Mahusiano. Bwana asifiwe sana. Vipo vingi sana, lakini tumeanza na umuhimu wa mawasiliano katika mawasiliano. Huu ni uchambuzi wa kitabu au tunasema book review. Na leo tupo ile sura ya sita. Sura ya sita ya kitabu kinachosema umuhimu wa mawasiliano katika mahusiano. Haleluya. Amina. Basi kabla sijaanza nitamshukuru Mungu. Asante Bwana kwa nafasi hii ambayo umenipa. Na kusihi Bwana Roho wako akatusaidie tukapate kuelewa maandiko sasa na mapenzi yako. Maana Mungu alisema ya kwamba mtu mwenye akili hujiwekea akiba ya maarifa, na sisi hatutaki kuwa pumbavu. Tunaweka maarifa haya kwenye mioyo yetu. Tusaidie Bwana tukahifadhi sasa na mapenzi yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sura ya sita ambayo inasema kusikiliza kunavyoboresha mahusiano. Tunaweza kusoma. Anasema kwamba watu wengi walio katika mahusiano wanajua kuongea na kusikia, lakini hawajui kusikiliza wenzao. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana uwezo wa kusikia, lakini si kila mtu anayesikia ana uwezo wa kusikiliza. Lakini ili mtu asikie, asikilize, anahitaji kwanza kusikia. Mahusiano yanahitaji mawasiliano, na mawasiliano yanahitaji hali ya mtu kuwa na utulivu wa sio tu kusikia bali kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Anasema kusikiliza kunavyoboresha mawasiliano au mahusiano. Manake ili muwe na mahusiano lazima muwe na mawasiliano, na ili muweze kuelewana lazima msikilizane. Na hapa hasemi kwa habari ya kusikia, anazungumza kwa habari ya kusikiliza. Na mwandishi hapa ameweka wazi kabisa kwamba watu wengi, tulio wengi, mimi nikiwepo na wewe ukiwepo, tunajua kuongea na kusikia, lakini hatujui kusikiliza. Unajua, unaweza kuhisi kwamba umesikiliza, lakini kumbe haujasikiliza, ila umesikia. Bwana asifiwe sana. Na tunashindwa kuelewana na wenzetu, wenza wetu, watumishi, watu ambao tunahusiana nao kwa kushindwa kusikilizana, ila sisi tunafanyaje? Tunasikia. Na anasema hapa kwamba kila mtu ana uwezo wa kusikia, lakini si kila mtu anayesikia ana uwezo wa kusikiliza. Yaani kusikia tunasema ni kitu mtu anazaliwa nacho. Bwana asifiwe sana. Hii ni inborn trait. Yaani awe mbwa, ndege, mtu yeyote yule, mtoto amezaliwa leo atasikia. Hii ni kitu Mungu ameweka kwa mwanadamu kwamba lazima asikie. Maana yake ni tendo la kimwili hasa. Bwana asifiwe sana. Kama nilipokuwa mtoto afika mahali atatambaa, atatembea, ataanza kuongea, ni kitu cha kimwili sana. Na hii issue ni sio tendo ya hiari, ni tendo la lazima mtoto kwa mtu anasikia. Bwana asifiwe sana. Lakini kusikiliza, sio wote wenye uwezo wa kusikiliza. Kusikia ni uwezo ambao kila mtu anao. Leo hii hata mtoto mdogo hapo, huyu Hailess hapo anasikia. Lakini kusikiliza, sio wote humu ndani tuna uwezo kufanyaje?
Wa kusikiliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusikiliza ni ujuzi. Bwana asifiwe sana. Ni skill. Bwana asifiwe sana. Yaani lazima ujifunze au ufundishwe kusikiliza. Lakini kusikia ni uwezo ambao kila mmoja anazaliwa nao, aidha anataka au labda tu awe kiziwi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni special case, huyu mtu ni kiziwi, amezaliwa masikio yake hasikii, au hana uwezo kusikia. Lakini 90% humu ndani sote humu tunasikia. Lakini swala la kusikiliza ni swala la kiujuu zaidi. Yaani sio wote ambao wana uwezo wa kufanyaje wa kusikiliza. Ndio maana nasema kwamba hivi kila mtu ana uwezo wa kusikia, lakini si kila mtu anayesikia ana uwezo wa kusikiliza. Lakini sasa ili mtu asikilize ni lazima kwanza asikie. Bwana asifiwe sana. Hatua ya kwanza kabisa ya kusikiliza ni kusikia. Tunafahamu kwamba tunafahamu wote, tunasoma, mnafahamu mechanism of hearing, tunafahamu jinsi mtu ya kusikia. Sauti inaingia hapo kwenye pina, inaingiza ndani huku kwenye nini, unasema hiyo nini, si kuna aina nini, si ina mpaka kwenye drums huko, unafahamu kwa biology. Ni kitu ambacho kipo tu, Mungu amekiumba. Lakini sasa swala zima la kusikia, la kusikiliza, ni lazima kwanza upokee taarifa, alafu usikie, alafu uzifanyie kazi. Bwana asifiwe sana. Uelewe nini kimezungumzwa, alafu utoe mrejesho. Tunasema huyu mtu amefanyaje? Amesikiliza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji juhudi. Yaani swala la kusikiliza ni kitu ambacho kinataka nini? Juhudi. Yaani ujifunze kusikiliza, sababu ni kitu ambacho mtu anafundishwa au anajifunza. Bwana asifiwe sana. Kwa ili uweze kumsikiliza mchungaji wako, uweze kumsikiliza rafiki yako, uweze kumsikiliza mume wako, mke wako au mfanyabiashara mwenzako, lazima ujifunze. Bwana asifiwe sana. Nasema ni kitu mtu anajifunza, ni ujuzi huo. Na ujuzi wowote lazima uweke juhudi ili uweze kufanyaje? Uweze kuelewa. Lakini kusikia haina juhudi. Lakini kusikiliza lazima ujifunze, okay, nisikilize ili nielewe. Na wakati mwingine tunapokutana na watu kwa mara ya kwanza huwa ni vigumu sana kuwaelewa watu. Mtu sijamuelewa huyu mtu. Mbona? Lakini baada ya kukaa naye muda mrefu, basi mtu unamsoma, unaweza kumsoma. Baada ya hapo unaanza kumuelewa kwamba kumbe Moshi yupo hivi bwana. Hivi ndivyo wanavyoongea. Hivi ndivyo wanafanya mambo. Bwana asifiwe sana. Maana umetumia effort kujaribu kumsikiliza mpaka ukamuelewa, ukajua okay, huyu ndo Tony kumbe, haya ndio mambo yake. Huu ndio uongeaji wake. Huu ndio utembeaji wake. Bwana asifiwe sana. Ni juhudi umetumia kufanyaje? Kumsikiliza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo sasa usifikiri tu unasikia sauti basi ukaamini kwamba wewe pia unasikiliza. Hapana. Yaani hapana, unaweza ukakuja kanisani hapa kila siku tunaongea, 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 wewe unasikia tu, lakini wafanyaje? Lakini hausikilizi. Na kusikiliza jamani ni tendo la hiari. Bwana asifiwe sana. Yaani naamua okay, sasa nimsikilize Tony anasemaje. Okay, na naamua nimsikilize mume wangu anasemaje. Ninaamua nimsikilize mchungaji anasemaje. Bwana asifiwe sana. Lakini ukifunga moyo wako, hata ongee mara 100 hapo, yataingia huku, yaani kwa sababu unamsikia lakini umsikilizi. Lakini kusikia ni tendo ambalo sio la hiari. Bwana asifiwe sana. Yaani kama hapa wewe, yaani hapa kuna wengine hata hataki kusikia, lakini sababu ya sauti inaingia tu basi inabidi wasikie. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, tukiwa tumeamka asubuhi nyumbani, si ndio? Nasikia mara makelele ya kuku, makelele ya ndege. Hayo makelele unataka kuyasikia, lakini unayasikia na yanakuja tu. Maana sio hiari yako, utasikia kwa mtu akamwita fulani, mara huko hiki, mara kioo kimeanguka. Yaani hautaki kusikia lakini vinakuja tu sababu ni tendo sio la hiari. Bwana asifiwe sana. Lakini kusikiliza ni tendo la hiari. Unaamua okay, sasa hebu msikilize mchungaji anahubiri nini hapa. Na lengo la kusikiliza ni ili kuelewa.
Bwana asifiwe sana. Au nimsikilize mme wangu anasemaje hapa, au mke wangu anasemaje hapa. Maana unatumia akili zako zote, uwezo wako wote, mawazo yako yote unayaweka hapo. Lengo lako ufanyaje? Umuelewe. Bwana asifiwe sana. Pia nitoe mfano. Mimi nafuga. Usiku unaona kuna mbwa analia. Kwanza hivi nafuga sasa ukuta na nguruwe pia. Nguruwe akilia hata alie usiku mzima, mimi hata nishtui. Bwana asifiwe sana. Yaani hata namsikia si usiku anasikia piga kelele, piga kelele, lakini mimi hata anishtui. Sababu namsikia tu, japokuwa sitaki lakini nasikia sababu sauti zinaingia tu. Lakini hata anishtui. Lakini mbwa wangu akilia mara ya kwanza nitashtuka. Nitaanza kusikiliza kwamba okay, kwa nini analia huyu mbwa? Ameona nini huyu? Amesikiliza nini huyu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitakaa, nitakuja atalia tena. Nitafungua dirisha kidogo dirishani. Kuna nini? Kuna mtu au kuna mwizi anataka niibie? Bwana asifiwe sana. Nasikiliza hapo. Nitamuita bwana Kobi, nitamuita. Nikiona ametulia najua basi labda ni issue ya kawaida ametulia. Lakini kuna anaendelea kulia, kulia, anasema hapa kuna kitu hakipo sawa. Nitatoka nje, nitaangalia mazingira, nini, na okay basi labda alimuona mtu, labda alimuona simba mwenzake, labda alimuona kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Sababu nimeamua kufanyaje? Kumsikiliza. Na nimejifunza kumsikiliza kwamba okay, akilia mlio huu, huyu hii ni njaa tu, anataka nimpe chakula. Akilia mlio huu, huyu kuna kitu amekiona cha hatari sana. Bwana asifiwe sana. Akilia hivi, huyu ni upweke tu, anataka mimi nikamshike pale basi. Bwana asifiwe sana. Sababu nimetumia effort kufanyaje? Kumsikiliza pale kufanyaje? Nikamuelewa. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo kwenye swala la mahusiano na swala la mawasiliano, lazima ujifunze kufanyaje? Kuelewa. Bwana asifiwe sana. Yaani ujifunze kusikia na ujifunze kuelewa. Tunasema kwamba hii ni uwezo au hii ni ujuzi tu kama ujuzi mwingine, kama kupika wajifunza siku kufanya nini, kuosha vyombo, wajifunza kufua nguo, lakini pia kusikiliza ni ujuzi. Kwa ili uweze kuweza kuwasiliana na mtu yoyote yule, lazima ujifunze kufanyaje? Kumsikiliza. Bwana asifiwe sana. Tuendelea hapa. Anasema hivi, mtu anayesikia sio lazima awe ameelewa kilichosemwa. Ni kwamba katika kusikia kwake alichopata ni maneno tu yaliyosemwa, lakini hakuna anachoelewa, labda kwa sababu hajui lugha iliyotumika na hakuwa ameweka usikivu kufuatilia kilichokuwa kikisemwa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona hapa kwamba mtu huyu anaweza akasikia kile kimesemwa lakini asielewe. Japo kama msikia mtu akaongea lakini asielewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Labda tu lugha iliyotumika kumuelewesha yeye haielewi. Cha pili, labda tu mtu huyu hakuwa ameweka usikivu kwenye kufanya, kwenye kusikiliza. Sasa wakati mwingine unaweza kuwa unaongea na mwenzako mashindwa kuelewana, kumbe lugha unayotumia kwake yeye ni sio lugha nzuri. Bwana asifiwe sana. Anashindwa kukuelewa. Maana hiyo haikuhusu, ni yeye ambaye anazungumza. Lugha anayotumia sio lugha nzuri. Au wakati mwingine yeye yuko sahihi kabisa, lakini wewe umeshindwa kumuelewa kwa sababu haukuwa na usikivu kufuatiliwa kilichokuwa kifanyaje kinasemwa. Kwa hiyo ili ujifunze, ili usikilize, lazima ujifunze kuwa na usikivu. Bwana asifiwe sana. Jaribu kusikia, yaani usitulie, usikie. Ni tendo la hiari jamani. Yaani unaamua okay, nimsikilize fulani au huyu nisimsikilize, nimsikilize huyu, huyu nisimsikilize. Kwa hiyo swala zima la kusikia, lazima uwe na usikivu kuweza kusikiliza. Kitabu cha Mwanzo Mwanzo 4:6 mpaka 7. Anasema kwamba Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Huu ni ujumbe wa Mungu kwa Kaini. Kaini alimsikia Mungu akisema, lakini Kaini hakumsikiliza Mungu kwa sababu hakuchukua hatua yoyote kama ujumbe wa Mungu ulivyomwagiza. Hii ina maana huenda hakuelewa kile Mungu alichosema naye au aliamua kupuuza. Kaini alisikia lakini hakusikiliza. Matokeo yake mahusiano yake na Mungu hayakuwa vizuri. Wewe huwa unamsikia na unamsikiliza mkeo au mmeo? Bwana asifiwe sana. Anatuuliza hapa, huwa unamsikia au unamsikiliza mkeo au mmeo? Huwa unamsikia au huwa unamsikiliza mchungaji wako? Huwa unamsikia au unamsikiliza jirani yako? Huwa unamsikia au unafanyaje? Unamsikiliza kiongozi wako? Bwana asifiwe sana. Ni swali la kujiuliza. Je, unapokuwa kanisani, amesema kabisa, huwa unasikia neno la Mungu na kusikiliza? Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa upo hapa, sawa, ukawa unasikia mwanahubiri kila siku, lakini usisikilize. Okay, niki njia rahisi hivi. Kusikiliza kuna hatua kama tano ili tuseme mtu amesikiliza. Kuna hatua ngapi? Kama tano za msingi, ambazo hizi zitakwambia wewe umesikia au umefanyaje au umesikiliza. Hatua ya kwanza ni wewe kupokea sauti. Bwana asifiwe sana. Yaani kwenye kusikiliza, hatua ya kwanza kabisa kupokea yale mawimbi ya sauti. Bwana asifiwe. Manake mimi ninavyoongea hapa sasa hivi, wewe huko sikio lako linafanyaje? Linapokea mawimbi ya nini? Ya sauti. Hii ndiyo hatua ya kwanza kabisa, ambayo hii mtu yoyote yule ana uwezo wa kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Awe anataka awe hataki. Sasa hivi naongea, anapokea mawimbi yangu ya sauti. Unasema anafanyaje? Anasikia. Lakini hatua ya pili ya kusikiliza tunasema ni kuelewa. Bwana asifiwe sana. Yaani unanisikia, unapokea sauti yangu, alafu unafanyaje? Unaielewa kwamba okay, huyu jamaa anaongea kuhusu nini hapa? Anazungumza, yaani unatafuta kunielewa. Bwana asifiwe sana. Hii sio tendo la hiari, sio tendo hili tendo ni la hiari. Bwana asifiwe sana. Kwamba lazima ume kwamba okay, sasa jamaa anaongea, hebu nimuelewe sasa. Bwana asifiwe sana. Unaanza kunielewa. Kwa hiyo baada ya kupokea sauti, kitu cha pili ni kuelewa. Kwa hiyo kama umesikia lakini haujaelewa kilichosemwa, wewe hujasikiliza. Bwana asifiwe sana. Hata kama naongea mpaka kesho hapa, lakini ukawa hujaelewa nilichosema, wewe hujafanyaje? Hujanisikia. Hatua ya tatu tunasema ni kuchambua. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuevaluate kwamba okay, kasema hiki kiko sahihi, haiko sahihi. Je, kina manufaa? Hakina manufaa. Je, kinajenga au kinafanyaje? Kinabomoa. Kwa hiyo unapokuwa unaongea na rafiki yako au unaongea na mume wako nyumbani na mtoto yule, hatua ya kwanza kupokea sauti, ya pili unamuelewa kwamba okay, kumbe kwa hiyo anamaanisha nisiende kanisani, si ndio? Bwana, au anamaanisha niende wapi? Kanisani. Okay. Unachambua kwa akili yako kwamba okay, sasa nini maana yake? Je, hiki kitu tunaniambia ni kizuri au kipaje kibaya? Unaanza kuevaluate ile taarifa wewe mwenyewe binafsi. Hatua ya ngapi hiyo? Ya tatu. Bwana asifiwe sana. Ili ufahamu kama umefanyaje wewe Umeelewa au umesikia au umesikiliza. Lakini baada ya hapo, hatua ya nne ni kukumbuka. Bwana asifiwe sana. Yaani kukumbuka kile ambacho kimesemwa. Kwa hiyo ukija kanisani hapa, baba akahubiri hapa, alafu ukaondoka pale nje umesahau. Yaani wewe una hakika wewe hujasikiliza. Bwana asifiwe sana. Yaani ujue wewe hujafanyaje? Haujasikiliza. Kwa hiyo unapoongea na mtu yeyote lazima ukumbuke ni kitu kipi ambacho alikuwa anakisema. Kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Lakini hatua ya mwisho ni kutoa mrejesho. Bwana asifiwe sana. Kutoa feedback kwamba okay, amehubiri kwamba dhambi ni mbaya. Nimeelewa kwamba dhambi ni mbaya. Kumbe nikiiba nafanya dhambi. Nikisema uongo nafanya dhambi. Maana kuna evaluate hapo, kumbe hiki sio kizuri. Okay, nini nafanya hapa? Niache dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa hizo watu watano ukizifuatilia wewe utakuwa umesikiliza. Bwana asifiwe sana. Lakini kama unaongea na mtu yoyote, lakini hizi hatua tano kwenye akili yako haziji au zinaishia hatua ya pili tu, unasikia imeisha, wewe hujasikiliza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nasema hivi, kujifunza nini? Kusikiliza ni swala la kujifunza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia tunakuacha, wewe hujasikiliza. Lazima usikie kwanza, alafu uelewe kwamba okay, nimesikia, nimeelewa, nimechambua hii taarifa kwamba hii taarifa je, inasemaje? Nia ya mume wangu ni ipi? Nia ya mchungaji wangu ni ipi? Bwana asifiwe sana. Unachambua taarifa. Wakati mwingine mtu anaweza asitumie lugha sahihi sana ya kukwambia kitu, lakini ukikaa na kuchambua nia yake ni ipi, unaona huyu jamaa kumbe nia yake ilikuwa njema tu, japokuwa lugha ambayo kaitumia haikuwa nzuri, lakini nia yake ilikuwa nini? Ni njema. Ndio unachambua, yaani unataka kuchambua taarifa. Baada hapo unakumbuka, alafu unatoa nini? Mrejesho. Kwa hiyo hata kama mtu huyu alikusema kwa ukali, akakukaripia, hata hiyo mbaya hivi, lakini ukikaa ukasikiliza ukachambua kwamba okay, aliniambia nisifanye hivi, hiki ni kizuri kibaya, ni kibaya. Okay, hata kama hakutumia lugha sahihi kuniambia hichi kitu, basi mimi nimemuelewa. Sababu gani? Umeamua kufanyaje? Kumsikiliza. Lakini ukikaa tu na kusikia tu kusikia, bwana yule jamaa mkali sana, yule jamaa bwana, lakini kumbe mtu nia yake ilikuwa njema kabisa, lakini kushindwa wewe kumsikiliza vizuri, ukashindwa kupata maana au ujumbe ambao alikuwa fanyaje anaulenga kwako. Sasa hii kesi ya nani? Kesi ya Kaini hapa. Kesi ya nani? Kesi ya Kaini hapa. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Hili ilikuwa ni swali la kwanza. Yaani ingekuwa Kaini nasema ajipime, kwa nini una ghadhabu? Unajua ghadhabu tuseme ni kitu cha ndani, si ndio? Hivi atulie kuna hivi ni kweli au uongo? Maka asikie ajiulize, hivi ni kweli na ghadhabu au sina ghadhabu? Maana hapo anachambua taarifa hapo kwamba Mungu anasema nina ghadhabu. Hivi ni kweli? Okay, naangalia moyoni mwake, ni kweli nina ghadhabu. Okay, kwa nini nina ghadhabu? Bwana asifiwe sana. Kwa kama Kaini angefuata hatua hizi za kusikiliza, mimi naamini Kaini asingekuwa na majibu haya. Maana angetafakari kwa na ghadhabu kwa sababu rafiki ndugu yangu ametoa sadaka ambayo imekubalika. Je, nini wakatakiwa? Inatakiwa sadaka ikubalike. Kwa maana mimi nimekosea hapa, okay, nirekebishe. Bwana asifiwe sana. Kama angesikiliza huyu Kaini, maana angepata matokeo tofauti. Hapa hakuelewa. Na Mungu akamwambia tena, na kwa nini uso wako umekunjamana? Hii sasa swala la kinje kabisa kwamba kwa nini Ibidi ajiulize kwamba okay, kama na kioo angejiangalia kwamba hivi kweli uso wangu umekunjamana? Alafu akapata majibu kwamba ni kweli. Kwa nini sasa hivi imekuwa hivi? Swali la tatu, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kumbe ili nipate kibali nitende nini? Vyema. Kwa kama Kaini angesikiliza hii taarifa vizuri, maana angechambua taarifa, na mimi asingekuwa na majibu haya ambayo alimjibu Mungu. Lakini kwa sababu alishindwa kuchambua taarifa, alishindwa kumsikiliza Mungu vizuri, hakupata ujumbe ambao Mungu afanyaje amekusudia. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba hivi, ili kuboresha mahusiano yako na Mungu unatakiwa usikie.
Sema hearing na kusikiliza, listening. Kwa hiyo usiishie tu kusikia, uende hatua inayofuata usikilize. Kwa hata kanisani mtu sasa anapohubiri hapa usiishie. Ndio maana tunaambia bwana njoo na peni na daftari. Kwa sababu gani? Sababu utachukua notes, utaandika pale nini, ile inakusaidia kuelewa. Unachambua data zako, unaandika unapotaka wewe, inakusaidia wewe kuelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa ili uweze kuboresha uhusiano wako na Mungu na mtu yote ule, ni lazima ujifunze kusikiliza na sio kusikia. Anasema kusikiliza, ambao ni listening, ni mchakato wa kutafuta maana. Bwana asifiwe sana. Na kuwa na mwitikio wa kile kinachozungumzwa. Yaani kusikiliza ni kutafuta maana. Je, huyu mtu alikuwa anamaanisha nini hapa? Kwa kitendo hichi hapa alikuwa nini anamaanisha? Kwa kusema hivi nini anamaanisha? Lakini sio hivyo, lazima pia utoe mwitikio. Nimesema hapa utoe mwitikio kwamba bana, okay, nimesikia, nimetoa mwitikio unaofuata kuhusu hicho ambacho umeambiwa. Sasa kuna watu wengine wanasikia na kuanza kutafuta ugomvi kwamba sasa mimi mpumbavu, sasa mimi sina akili. Yaani yeye anafuti maana ya ujumbe. Anatafuta tu ukorofi kwamba mimi mpumbavu, mimi sina akili. Wewe ndugu yangu hujasikiliza. Wewe umefanyaje? Umesikia. Na kwa staili hiyo haufiki popote kwenye mahusiano yako na Mungu au na mtu yeyote unaohusiana naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapozungumza na mume wako, na rafiki yako, na shoga yako, na mtu yeyote ule, jifunze sana kutafuta maana na sio kutafuta kasoro. Bwana asifiwe sana. Watu wengi sana tumeenda kwenye kasoro, kasoro, kasoro. Maana mwisho siku ndoa zetu kila siku zitabomoka. Wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, sawa. Lakini je, mimi ninazungumza hapa, nia yangu ni ipi? Bwana asifiwe sana. Anasema kusikiliza ni pamoja na kuwa na uwezo wa ndani. Bwana asifiwe sana. Uwezo wa ndani wa kutafsiri kwa usahihi kile kinachozungumzwa, kukumbuka, kasema hapa, na kuwa na mwitikio. Bwana asifiwe sana, wa kutekeleza kile kilichosemwa katika ujumbe. Kwa kusikia, kusikiliza ni pamoja na kuwa uwezo wa ndani. Tunasema uwezo wa ndani, yaani sio wa nje, ni wa ndani. Na uwezo huu unajengwa, hauzaliwi nao. Bwana asifiwe sana. Unajifunza wewe kuchambua data, unajifunza kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Wa kutafsiri kwa usahihi. Swala tu sio kutafsiri. Unaweza kutafsiri lakini sio kwa usahihi. Nao ni shida, maana wewe hujasikiliza kinachozungumzwa. Kukumbuka na kuwa na mwitikio. Kwa hiyo unasikia kwa ndani, alafu unatafsiri kwa usahihi, alafu unakumbuka nini alizungumza, alafu unakuwa nini na mwitikio. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, hali hii inategemea sana hali ya mtu ya kielimu, hali ya kifikra na hali yake ya kihisia, maana ni emotional state. Kaini alishindwa kuona maana ya kutoka ujumbe wa Mungu kwa sababu ya hali ya emotional state ya wivu, hasira, ghadhabu juu ya ndugu yake. Hiyo ghadhabu na hasira vilimfanya asikie bila kusikiliza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hapa, kwa hiyo kusikiliza kuangalia sana hali yako nani? Hali yako ya ndani. Maana yule mtu wako wa ndani. Maana sasa hapa kusikia ni swala la nje. Bwana asifiwe sana. Swala la wapi? La nje. Lakini kusikiliza ni swala la wapi? La ndani. Na hii inategemea vitu vingi sana. Hali yako ya ndani wewe kihisia, hali yako wewe kama una hali ya wivu au una hasira. Hivi vitu vyote vinaweza vikasababisha wewe usisikilize ujumbe. Bado hata pale Kaini alipoulizwa kuwa ndugu yako yuko wapi, yeye alijibu kuwa sijui, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Mwanzo 4:9. Majibu haya yanatupa picha kuwa Kaini alishindwa kutafsiri swali la Mungu kwa sababu ya mtazamo wa chuki na hasira dhidi ya ndugu yake. Hali ya mtu ya ndani inatosha sana kumfanya mtu aelewe au asielewe kinachozungumzwa. Uwezo wa kutafsiri kile unachosikia unategemea sana hali yako ya ndani. Majibu ya Kaini kwa Mungu yanaonyesha kuwa ameshindwa kutafsiri kwa usahihi swali la Mungu. Kwa swala lako, issue ya wewe kuelewa Au kutokuelewa huwa inategemea nini? Hali yako ya ndani. Je, una nia ya kuelewa? Bwana asifiwe sana. Nia yako kwanza ndani yako ni nini? Umuelewe mchungaji wako, umuelewe rafiki yako, umuelewe mpenzi wako au mume wako. Kama nia yako ndani wewe sio kwenye kuelewa, hata aongee lugha hapo ya namna gani, hata lugha cha kwenu, hauwezi kufanyaje? Hauwezi kuelewa. Kwa hiyo ili uweze kuelewa, ili uweze kusikiliza, lazima tujifunze kwanza kutengeneza hali za wapi? Za ndani yetu sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Yaani hali yetu ndani, yangu ya ndani ndio itaamua nisikilize au nisikilize, nielewe hii kitu au nisielewe hii kitu. Warumi ngapi? Warumi 12 mstari wa 2. Anasema kwamba mfanye upya kwa kugeuza nini? Nia zenu. Bwana asifiwe sana. Yaani mfanye upya kwa kugeuzwa nia zenu. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kuelewa Mungu anasema nini na wewe, lazima kwanza nia yako ifanyaje? Ibadilishwe, yaani igeuzwe. Bwana asifiwe sana. Ifanye upya ili uweze kumweka ni mtu wa ndani ndio anazungumziwa, kwamba uweze kuwa na mtazamo chanya kuhusu mchungaji, kuhusu rafiki yako, kuhusu mume wako, kuhusu nani. Hapo ndipo utaanza kumuelewa. Bwana asifiwe sana. Lazima hali yako ibadilike kwanza ili uweze kuelewa nini ndio anazungumza. Lakini pia Kaini ni mfano wa watu wengi walio katika mahusiano ambao wanashindwa kusikiliza na badala yake wanaishia kusikia tu. Baadhi ya sababu zinazofanya watu washindwe kusikiliza katika mawasiliano ni pamoja na hali ya kujihesabia haki. Yaani mtu ukiwa na tabia ya kujihesabia haki, kwamba wewe una haki kila siku, una haki, una haki, maana wenzako wana makosa, hutasikiliza mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sababu moja wapo kwamba hausikilizi ni wewe kujihesabia haki. Kwamba wewe ni wajua sana, wewe ndio uko sahihi sana, wenzako wote wana makosa au wana dhambi. Yaani ukiona hali hii, wewe ndio hakika wewe hauwezi kumsikiliza mtu. Lakini pia ni hali ya kujiona uko sahihi kupita wengine. Yaani wewe ndio wote uko sahihi, wewe usikilizwe, wewe uko sahihi, wewe. Yaani hauwezi kumsikiliza. Hizi ni sababu kwa mtu asisikilize mtu mwingine. Kama kila saa wewe ndio unaweza, wewe unakijua, wewe ndio uko sahihi muda wote. Yaani watu wote wewe hawajui mambo, wewe muda wote wewe uko sahihi na hujawahi kukosea. Mtu mwenye hali hii hawezi kusikiliza, ataishia kusikia. Ndio maana muda mwingi sana unaongea na mtu bwana, unaongea na mtu bwana, umenisikia? Ndio. Umenielewa? Ndio. Umenisikia? Kutoka hapo mzee arudi vile vile. Bwana asifiwe sana. Hajasikiliza huyu. Sababu gani? Hapo hivyo tu. Anajua yeye yuko sahihi muda wote. Lakini pia hali ya kutosamehe. Yaani usiposamehe ni vigumu sana kumsikiliza na kumwelewa mtu ambaye amekukosea. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu amekukosea alafu ukashindwa kumsamehe, huyu mtu kesho atakuambia swala la msingi kabisa, wewe huwezi kumsikiliza. Inawezekana swala lile linajenga kabisa la muhimu katika maisha yako, lakini sababu umeshindwa kusamehe, hata kwambia bwana wokovu unalipa, wewe huwezi kuamini sababu amekuumiza. Bwana asifiwe sana. Kwa kuto kusamehe pia ni sababu ya kushindwa kusikiliza. Lakini pia uwezo mdogo wa ufahamu. Yaani leo hii hapo kama nani Trisha hapa, wake ni mdogo wa ufahamu. Bwana asifiwe sana. Malaika hapo yenyewe hadi hapo anasikia asikilizi. Sababu uwezo wake ni mdogo. Lakini pia hali ya kuona unaonewa. Kila siku mimi naonewa bwana, mimi naonewa bwana. Mimi bwana bila kuambia ukweli unasema mimi naonea bwana. Wewe umekaa hiyo hali tu muda wote. Kwa sababu huwezi kusikiliza mtu. Bwana asifiwe sana. Na kama huwezi kusikiliza mtu wake huwezi kuhusiana na mtu yoyote. Maana yake hata usahau kufanyaje? Anaweza kufa. Lakini pia ni aina ya taarifa. Unampa taarifa gani? Atamua taarifa isikilize au asifanyaje? Asisikilize. Mimi leo hii ukiniambia labda niwe Muislamu hivyo, yani mimi hata ongee mpaka kesho kutwa. Yaani sitakusikiliza. Yaani hata kama ndio dini ya kweli sitakusikiliza. Sababu nini? Taarifa unipa mimi hiyo si taarifa yangu mimi. Yaani siamini.
Sijui, yaani hata ongee mpaka kesho hapo, ongee na maspika kila sehemu, lakini bwana ndugu Muislamu bwana. Yaani taarifa mimi hata kwa dawa nitaisikia, sitaisikiliza. Bwana asifiwe sana. Hii pia ni mafundisho au elimu aliyopewa mtu kwanza. Yaani elimu ambayo umepewa kwanza ikaa kwenye akili yako. Akija kwa mtu mwingine kitu kingine, mtasumbuana sana. Bwana asifiwe sana. Yaani utaona hapana, mimi sijafundishwa hivi, hapana, mimi nimefundishwa hivi, yaani hapana, mimi nimefundishwa hiki na hiki na hiki. Sababu ni elimu ambayo umefanyaje, ulipewa. Sasa bahati nzuri iwe elimu nzuri au mambo mazuri. Ukipewa elimu ya uongo ndio iko akilini mwako, aje mtu hata ubiri mpaka kesho hapa, wewe unaweza usisikilize. Bwana asifiwe sana. Kwa hizi ni baadhi ya vitu ambavyo vinafanya tu ushindwe kusikiliza. Utasikia wakiongea, utasikia, lakini kusikiliza itakuwa vigumu. Kwa sababu nakumbuka mtoto wangu alipokuwa shule ya msingi, mwalimu wake alimfundisha njia fulani ya kufanya hesabu. Huyo alikuwa John tu, maana kidogo ndio yupo sekondari. Bwana asifiwe sana. Mimi nilipokuja kumfundisha hesabu zile zile kwa njia tofauti, alikuwa anakataa na kupinga. Maana yake alikuwa anasikia ila asikilizi, kwa sababu mwalimu wake alishatanguliza elimu fulani katika ubongo wake. Kuna watu leo hii hawataki kusikiliza kabisa habari za wokovu kwa sababu tu dini zao zishatangulia kuwaaminisha kuwa hakuna kuokoka duniani. Bwana asifiwe sana. Toa mfano wa mtoto wa mchungaji hapa ambaye alikuwa amemeza, amekariri kwamba hesabu ni njia ni hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hata kwa njia nyingine nzuri hawezi kupokea sababu amefundishwa elimu yake ya kwanza ndipo kwa staili hiyo. Bwana asifiwe sana. Basi iwe ni elimu nzuri, basi iwe tutakuwa na faida. Lakini kama ukipewa elimu mbovu utapotea milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naamini kwa kipindi kifupi utakuwa umepata maana kidogo ya kusikiliza na kusikia. Bwana asifiwe sana. Yaani ujifunze, mimi nijifunze kusikiliza. Wewe ujifunze kusikiliza. Usiishie tu kusikia. Jifunze kusikia, kuelewa maana, kukumbuka, kutafsiri sawa sawa na kutoa mrejesho unaotakiwa. Bwana asifiwe sana. Ukisikiliza vizuri basi utaboresha uhusiano wako wewe na rafiki yako na Mungu wako. Kwa siku mahusiano mazuri. Bwana asifiwe sana. Lakini ukishindwa kusikiliza neno la Mungu vizuri, maana utashindwa kuwasiliana na Mungu vizuri. Ukishindwa na Mungu vizuri, maana umeshindwa kuhusiana na Mungu nini vizuri. Nini maana yake sasa? Umekula hasara. Bwana asifiwe sana. Kwa tunapokuwa hapa tujifunze kusikiliza neno la Mungu, kusikiliza wenzetu, kusikiliza. Ili lengo ni kuboresha mawasiliano ili tuboreshe nini? Mahusiano yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naamini kuanzia leo utakuwa unasikiliza, sio kusikia tena. Amina. Bwana asifiwe sana. Mimi nashukuru niishie hapa kwa leo. Karibu mchungaji.
Asante sana Gerard, makofi mazuri. Yes. Hali ya kusikiliza jinsi ambavyo ina manufaa katika kuboresha mahusiano ni jambo muhimu sana. Gerard, asante sana, umefanya vizuri, Mungu akubariki. Biblia iko wazi inasema kama mtaisikiza kwa bidii kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu. Kusikiza kwa bidii, sio kusikia tu, kuisikiza kwa bidii. Mimi nimeangalia kwa uzoefu wangu mdogo tu, watu wengi sana kwenye mawasiliano namna hii, yaani anamsikiliza mtu namna hii, anasikia kile mtu anachokisema, kabla hajasikiliza anajipanga tayari kumjibu. Umeona? Yaani hayuko tayari kusikiza, lakini yanayoingia kwake yeye anapanga tayari kujibu mashambulizi. Bwana wewe umemuelewa? Umetaka kujua kwamba ana nia gani na mwelekeo wake ni upi? Kabla wewe tayari ushalopoka, umeshakatiza, umeshadakia. Kwa nini usijipe time kumsikiliza mkeo?
Kwa nini usimpe time amalize kwanza mume wako mpaka kile anachotaka kuongea, akaongea, ukamsikiliza, ukasikia na kusikiliza? Kwa nini unadakia dakia, utafikiri unajua sana kilichopo kule moyoni mwake? Mpe time ili kuboresha mahusiano. Lakini nimependa jambo la mwisho kwamba hali ya kusikiza inategemea uwezo wako wa ndani. Wa ndani. Kama ndani kuna mahasira, kama ndani kuna machuki, kama ndani kuna hali ya kutokusamehe, hata mumeo angesema jambo zuri la namna gani, utaweza kusikiza? Utasikia tu, alafu itakuwa kama makelele. Hata mkeo angesema jambo zuri gani, hata mchungaji wako angesema jambo zuri gani, huku ndani emotional state, maasira, mitazamo ya ovyo ovyo, mawazo ya ajabu ajabu, hivyo itakunyima kutafsiri kwa usahihi kile kinachozungumzwa na kuelewa na kukitendea kazi ili kuboresha mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu akiwa na uchungu na Mungu, Mungu mwenyewe angekuwa ananipenda, si angefanya hivi? Kwa nini ameacha hivi? Kwa nini ameacha hivi? Yaani huyo tayari yuko kwenye mserereko namna hii wa kumwelekea shetani namna hii, kwa sababu chochote Mungu atakachosema kupitia watumishi wake hataweza kukitafsiri vizuri. Atasema mbona nimeomba sana, mbona nimemtegemea sana, mbona sijui nini sana. Kwa sababu gani? Emotional state imeshindwa kumpa ule utulivu wa kusema hivi, Mungu hapa ananitaka nielewe nini? Mungu ananifundisha nini? Kutafakari, Gerard amesema kuchambua, kupata tafsiri sahihi. Tunakoseana sana kwa sababu wakati mwingine tunawatafsiri watu vibaya. Baadaye unakuja unasema, ndugu yangu nisamee, nilikutafsiri vibaya, sikukuelewa. Kwa nini hukuwa na utulivu wa kujipa time kujiuliza kwamba hivi alikuwa na maana gani? Gerard kaongea vizuri sana kwamba hata kama kaongea kwa ukali, nia yake ni nini? Hivi nimemuelewa kweli mke wangu? Hata kama naona kama amenidhalilisha hivi kwenye hivi, lakini naelewa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ni ya muhimu, hata kama unaona muda unakwenda, haya mambo ni ya muhimu kwa sababu yanakujenga, yanakujenga. Tunaweza tukaangalia tu muda hapa tukaemzana na muda tu, sawa, lakini haya mambo ni ya muhimu kwenye moyo wako na maisha yako, kwa sababu ndiyo yanajenga maisha yetu sisi kwa sisi na sisi na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tuseme nini Mungu mtakatifu? Sisi ni wadhaifu, tunaitegemea tu neema yako katika kujenga na kuimarisha hali za ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kuwaelewa wenzetu, tuweze kukuelewa Mungu unaposema, tukusikize kwa bidii, ili tuweze kuimarisha na kuboresha mahusiano yetu na wewe, mahusiano yetu na wake zetu, na waume zetu, na watoto wetu, na jamii, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana awabariki sana.